Atwoli kwa hii nchi yetu hatujui tutafanya namna gani. Amekuwa amekalia chama ya COTU kwa miaka mingi na ujinga yake ameileta sasa kuleta kwa siasa. Alikuwa wapi wakati Martha Karua alikuwa ameregister hii chama? Sasa hivi ndio anakuja kwa Kenya kusema anaenda kotini. Huyo mtu wacha tutumie matusi yenye anatumianga kwa Wakenya wetu wenzetu. Shenzi, shenzi, shenzi. Wewe ni shenzi, shenzi, shenzi ya zaidi ya washenzi. Martha Karua ako na right kwenda kuregister chama na hizo colors. Martha Karua, endelea na kazi yako, ufikishe chama mahali itafika, Wakenya wako kama watakuchagua sawa. Number 2, sijui nani anatuambia about political party Western. Si ODM iko. Kuna mambo ingine kweli mimi naweza ongelea kweli. ODM iko na itamaliza juu hiyo ndio ina mizizi. Hakuna ingine. Ukianza sasa, hebu ngoja tufanye chukue mfano. Mimi nilianza safari jana, wewe uanze leo, utanifikia kweli? Hata tukasema tuweke tu mahali yote pamoja yenye nimetafuta, hauwezi fika. Kwa hivyo Western tusianze kulia kwanza hizo vya CNC ilikuwa Mudavadi ameipeleka wapi? Siku na Ford Kenya ziko wapi? Lakini ODM iko na ndio inatawala na ndio iko na nguvu, kwa hivyo tutaenda nayo.
We.
Haya, Martha Karua, Gachagua na hao wenye walikuwa nao, hebu kwanza tuwaulize kweli, hiyo mambo mnafanya mtawezana na Ruto? Hamtawezana. Sababu hii ikiwa aliwashinda kio msituni na sasa hii ako na hiyo panga. Kwanza mtu mmoja tu ndatoka hao watu wenye walikuwa pale Martha Karua. Hebu sikia, tulifuata Martha Karua atuletee kura kutoka kule ndio baba kuwe president, hata kura 10 hakuleta. Sasa leo hii mnatuambia mtamalizana na Ruto. Hebu sahau hii, niingilie kwa hii masikio itoke kwa hii masikio ingine.
Mr. Speaker, ningemweka tu sawa kidogo. Mr. Speaker, hata angekuja kidogo. Mr. Speaker, nataka kumwambia ndugu yangu. Nataka kumwambia mzai songa hapa karibu. Nataka kumwambia mzai hapa karibu. Huyu mzai ni kama yeye ni mzai saa hii. Unaona? Kama kuna msichana hata ameshamaliza college kuna tungekuwa na wasai wanaongea kama hivi, wasai kama 10. Umejua Kenya hata kuna mtu tungekuwa naye hapa Kenya. Mtu kama huyu hapa hata kupewa nafasi ya kuongea hapa bwana. Hapa kuja hapa sasa ati Ruto ako sawa.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Yeye bwana kumuna endeni huko bwana.
Wewe, nikuulize swali, wacha niulize swali. Nikuulize swali.
Order, order members.
Nikuulize swali. Wewe ukishakunywa bangi huko kwa kijiji unaniletea hapa ujinga.
Si bangi, mimi namwambia ukweli, mimi sivutangi bangi.
Wewe toa bangi hapa.
Huyu ni mtu, yeye ni mzai.
Bangi, wacha kutuletea bangi hapa.
Ona yeye.
Ndio kunywa maziwa.
Ako na miaka ngapi bwana? Hata unakuja hapo na nini? Hapo ndo gani?
Bwana simama hapa yokuo. Chori chori ku. Yokuo ni.
Huyu jamaa
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Order. Hiyo imeisha. Those are personal issues. Hizo ni personal issue. Nyamaza. Yes.
Amepata kura ngapi?
Tulia. Yes. Songa.
Sawa, asante sana Mr. Speaker. Mimi nikiongea about mada umetoa about Martha Karua. Mimi nasikia watu wakikuja wakiongea hapa. Wengine wanaongea about Martha Karua vibaya sana. Na sometime take time yako hata ya kusoma tu kidogo. Alafu ujue ukikuja kuongea mbele ya watu unaongea nini? Yaani umepewa Martha Karua, mtu ana reject Martha Karua juu Martha Karua ati aliform party yake. Na we are in democracy. Alafu wengine ana compare Martha Karua na Atwoli. Sasa mtu anakuja anasupport Atwoli juu Atwoli anasupport Ruto. Hujui hata hiyo kiti ya koti hapo, hiyo koti mahali Atwoli yako. Hujui hata hiyo kiti sababu gani hiyo kiti waliform hiyo organization, na hujui akina nani waliform hiyo organization. Wewe uko na hakika Tom Mboya akiamka saa hii kaburini akuja apate Atwoli ndiye anarudi, atafanya nini?
Atarudi tu kaburini direct. Juu wafanyakazi wako hapa, nani aliongezwa mshahara? Atwoli anakula Kenya na Wahindi. Wewe uko hapo unakaa hapo chini, so long as Atwoli ana support Ruto, hata wewe uko sawa. Uko sawa, na ukishatoka hapo ukienda kwa nyumba yako ndio unalia mshahara ni kidogo. Kabla ukuje hapo ongea na Atwoli face to face, umwambie vitu Atwoli anafaa afanye, wewe unakuja hapa kupiga Martha Karua. Mimi nashangaa na watu sometime. Kijana ana support Ruto. Kijana ana support mzee. Mzee hata akipata anakusahau. Mzee akipata anakusahau, na wewe unamkumbuka na kura yako. Unakumbuka mtu hata anakuchukia. Vile tuko hivi, mimi nasema hivi, siku moja tutoke hapa tupeleke hii bunge Karen, kama watakubali tukae hata sekunde moja. Wende tutoke hapa hata tuende Kileleshwa. Kama watakubali tusanyane hivi, utasikia wamepigia COCS au magunzi wanafanya nini hapo? Sisi tunaongea hapa vile tunaweza change maisha yetu. Wewe unaongea vile unaweza pandisha maisha ya mtu ako Karen. Ako Karen anataka kwenda US na wewe hujui utafika Karen siku gani. Lazima tu change mind yetu bwana. Hata lazima tupewe hii. The word of Ruto must go. Kama hutaki kusikia, viboko ndio tutakupea. Si mchezo. Ruto lazima aende. Na mandugu zanguni, unasikia hao kabila yangu wanasemanga hao haendi. Usijali, hao wanasemanga tu kama tuko hapa. Lakini tu wakishafika pale wanasema nimefinywa na hii serikali ya Ruto, nitampea kura kweli. Sasa usikuwe na wasiwasi mandugu zanguni. Hao ndio watakuwa watu wa kwanza kupeleka Ruto nyumbani. Hao watapeleka Ruto nyumbani asubuhi. Hao watu, nani anajua Jaluo kweli? Mtu ananyoa Jordan na anaacha ndevu. Huyo ni mtu ngumu sana kupigia Ruto kura.
Rudi yako.
Nataka kumwambia watu hivi. Mtu anakuja anasema Gachagua anaenda kusimama. Gachagua asimami mandugu zanguni. Gachagua tumeletewa kama malaika. Sasa Gachagua anakuja na 50 million strong. Tukiweka pale Ruto sigoi one by one, upende usipende mandugu zangu. Nataka kumwambia watu hivi. Tuache ukabila na tuingie kwa hii gari moja ya kupeleka Ruto nyumbani. Nataka kusema hivi. Ni Ruto, nani katikati yenu hapa? Nani ameshapatana katikati yenu vile tuko hapa? Nani ameshapatana na mwanaume akipeleka bibi yako, akipeleka mwanamke ako na mimba kwa lodging? Nani ameshapata? Yaani unakatia mtu ako na mimba na unataka si bibi yako. Umeshapata na mwanaume akipeleka bibi ya mtu ama dem ako na mimba kwa lodging? Umeshapata? Na kama umeshapata bila mkono yako, vile hiyo kitu ni ngumu, ndiye Ruto pia ataface vitu ngumu kurudi kwa kiti 2027. Sasa Mr. Speaker, unipe tu sekunde mbili namaliza. Namaliza nikisema hivi Mr. Speaker. Namwambia watu kila siku, hati Ruto tutapeleka nyumbani. Na wasikii. Bwana mandugu zanguni, upende usipende. Nikiangalia Central, niangalie Nyanza, niangalie Western, niangalie Coast na niangalie Eastern na Rift Valley. Rift Valley wanalia. Kama Mkale ndiye hataki Ruto, eh? Wewe ni nani mandugu zanguni? Kama Mkale ndiye anachukia Ruto, wewe unakuja hapa unasema Ruto hadi Ruto tano tena. Mandugu zanguni, Raila walileta hii freedom of speech. Tutaongea. Mr. Speaker, nasema hivi ndugu yangu, chukua kura yako na 2027 ndugu zanguni, mapema tumepewa penalty na ni sambaya, na mtu anaenda kupiga penalty hawezi sema saa hii, lakini pale tutascore. Mr. Speaker, usijali, coming 2027 Ruto must go. Mmesikia Mr. Speaker?